Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa Home TV, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha tafakari ya siku ambacho wiki hii tunaenda na somo linalosema Mungu ni pendo. Mungu ni upendo. Na kitabu ambacho tunakwenda nacho wiki hii ni kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4, tulianzia mstari wa 7, lakini leo twende tukatafakari mstari wa 10. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 10, Biblia inasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kwa kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Katika kipindi kilichopita nilikwambia kwamba, ambao tulisoma mstari wa 9, tuliona kwamba namna gani katika hilo pendo ambalo Mungu alimtoa mwanaye wa pekee kuja kutukomboa sisi, na nikakuuliza swali kwamba je, ni nani kati yetu au kati yetu anaweza akaambiwa mtoe mwanaye, ana mtoto mmoja tu, mmoja tu ndio amempata, alafu akaambiwa mtoe tu huyo akafe kwa ajili ya kabila fulani, au afe kwa ajili ya jamii fulani, au afe kwa ajili ya familia fulani. Tuliona kwamba hakuna anayeweza kufanya hivyo hata kidogo, hakuna anayeweza kukubali, lakini Mungu alikubali kumtoa Yesu Kristo kuja kwa ajili yetu. Na mstari wa 10 tunaona kwamba katika huo upendo ambao Mungu alionyesha kwetu kumtoa mwanaye kuja kwetu, akasema katika hilo pendo, yani Mungu alimtuma mwanaye awe kipatanisho, awe upatanisho wa sisi kutoka dhambi, upatanisho wetu wa sisi na Mungu, kutupatanisha sisi na Mungu kutoka katika dhambi kuwa katika tuwe katika pendo la Mungu. Kwa hiyo ni upendo wa ajabu ambao Mungu alitupenda sisi, ukilinganisha na upendo ambao walionao wanadamu wa sasa hivi. Ni kwamba kama nilivyokuwa nikisema mara kwa mara kwamba upendo walio wengi sasa hivi ni upendo ambao hauna mantiki, ni upendo tu wa visababu, ni upendo unakuja kwa ajili ya sababu fulani tu. Mtu labda akakufanyia hivi, mtu kafanya hivi, kafanya hivi, lakini sio lile pendo la dhati. Au upendo wa kinafiki ule ambao mtu anaweza kuonea wivu kama nilivyosema. Kwa sasa katika hili pendo ambalo Mungu alitupenda, na nilikwambia katika vipindi vilivyopita kwamba Mungu ni pendo na Mungu ndiye mwanzilishi wa upendo. Na nikakuelekeza kwamba Mungu ni mwanzilishi wa upendo kivipi. Nikakwambia Mungu ni mwanzilishi wa upendo kwa sababu sisi baada ya kuwa tumepotea dhambini, alimtuma Yesu kuja kufanyika kama sadaka, dhabihu, sadaka jirani afe kwa ajili yetu sisi. Na hapa katika mstari wa 10 amesema katika hilo pendo ambalo Mungu alitupenda nalo, alimtoa mwanaye wa pekee akaja kuwa, akafanyika kuwa upatanisho. Akafa, akafanyika upatanisho, yani upatanisho sisi, akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa huu nikakwambia huu ndio upendo ambao hauna dosari. Huu ndio upendo wa ajabu ambao yani Mungu alitupenda nao sisi. Na ndio maana kichwa cha somo kinasema kwamba Mungu ni pendo. Na kama Mungu ni pendo, basi wote waliozaliwa na Mungu wanapaswa kuwa na upendo wa kweli, upendo wa dhati, upendo usio na makunyanzi. Ndugu mtazamaji, nimekuambia kwamba Mungu ni upendo na Mungu ndiye mwanzilishi wa upendo. Na nikakuelekeza kwamba Mungu ni mwanzilishi wa upendo kwa namna ipi? Kwa namna jinsi alivyotupenda sisi, akamtuma mwanaye wa pekee. Yeye tukianzia mbali sana ni kwamba sisi Mungu wakati Mungu anamuumba Adamu, alimuumba Adamu akampa mamlaka makubwa sana. Huo ni upendo tu wa ajabu. Akampa mamlaka, madaraka ya kutawala kila kitu kilichoko duniani. Yaani yeye ndio mmiliki wa kila kitu kilichoko duniani. Wanyama, sijui madhahabu, manini, nini, magano yaona, manini yote hayo Adamu alipewa kuwa yeye ndio mmiliki wa vyote. Huo ni upendo wa ajabu, bado ni upendo. Mungu anaonyesha kiasi gani alivyo na upendo. Yaani katuumba, alimuumba Adamu akamweka bustanini pale ambako alimpa kila kitu pale bustani. Biblia inasema alimpa, kulikuwa na matunda ya kila namna, matunda ya kila aina. Wakitaka si pera wanachuma, wakitaka chungwa, sio machungwa kama sasa hivi. Machungwa sasa hivi unakuta ni machungu. Wengine wanasema wanaita dawa ya corona, machungwa mengine ni machungu, lakini pale bustani ina maana kila tunda la pale kwenye ile bustani ya Edeni ilikuwa ni tamu. Kwa kama ni chungwa ilikuwa ni tamu, kama ni pera, kama ni apple, kama ni nini, matunda ya kila namna. Kwa Adamu alikuwa anachagua, leo nataka kula hili, leo nakula hili, nakula hili. Huo ni upendo wa ajabu ambao Mungu aliendelea kuonyesha kwa mwanadamu, kwetu sisi. Lakini haikutosha, baadaye Adamu akapotoka, akatenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi kweli aliondolewa pale katika bustani ya Eden, lakini Mungu Hakumwacha. Akaona hapana, wewe mwanadamu, hapana, nampenda sana. Napaswa tena kumkomboa kutoka kule kwenye dhambi. Ndio akamtuma Yesu Kristo kufanyika upatanisho. Akamtuma Yesu katika mstari wa 10. Sasa ndio tunaona kwamba akamtuma mwanae wa pekee ambaye ni Yesu kuja ulimwenguni kufanyika kwa upatanisho, kutoka kule kwenye dhambi. Huo ni upendo. Mungu bado anatengeneza mpango pamoja na kwamba tulifanya maasi, au yule Adamu alikosea, akamkosea Mungu, akatenda madhambi, Mungu hakumwacha, bado akaendelea kumpenda, akatengeneza mpango na njia mpaka akamleta Yesu Kristo kuja kwa upatanisho. Ni upendo wa ajabu sana. Leo hii wewe mtakukosea kidogo, rafiki yangu, hicho kitu utakiweka kwenye moyo miaka 10 na zaidi. Saa nyingine unaweza ukafa bado na kitu kwenye moyo ambacho mtu alikosea. Sasa huo sio upendo. Sisi tulimkosea Mungu, lakini Mungu bado hakutuacha, akamtuma mwanae akaja akafa. Yaani tumemkosea Yesu, tumefanya maasi ya ajabu sana, lakini bado haitoshi, akakubali tu, akamtoa bado mwanae aje afe kwa ajili ya hawa watu hawa ambao wamemkosea Mungu. Naona huo upendo ni upendo wa ajabu sana. Kwa hata sisi tunapaswa kuwa na upendo wa hivyo, kwa sababu sisi tumezaliwa na Mungu, na Biblia imesema wazi katika mstari uliopita, katika mstari wa 7 na wa 8 amesema yeye asiyependa hajazaliwa na Mungu, na yeye anayependa amezaliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ni pendo kwa wote ambao wana upendo wa dhati. Hao watu wamezaliwa na Mungu na wanatokana na Mungu. Lakini kama wewe huna upendo wa kweli na wa dhati, rafiki, hautokani na Mungu kama nilivyokwisha kusema. Kwa sasa Yesu Kristo alifanyika kuwa patanisho kwetu sisi, akatupatanisha sisi na Mungu. Maana Biblia inasema maovu yetu yalikuwa yametutenga mbali na Mungu, yametufarakanisha na uso wa Mungu na kututenga mbali sana na Mungu. Lakini Yesu akafanyika kuwa upatanishi. Ule upendo huu wote ni upendo ambao Mungu alionyesha kwa mwanadamu. Ndugu mtazamaji, nikusihi uhakikishe unakuwa na upendo wa dhati. Acha kuwa na upendo wa unafiki, acha kuwa na upendo ambao ni wa kuigiza. Tunaona sababu huo upendo wa kuigiza hautakufikisha mahali popote pale, kwa sababu upendo wa kuigiza hautokani na Mungu, unatokana na Ibilisi. Mungu akubariki sana. Ungana na mimi wakati ujao.